Hatimaye Cathe amekamatwa, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi sana walikuwa na hamu ya kuweza kukiona. Sasa ndio hayo liwalo na liwe, sasa limetokea ile siku ambayo watu wengi walisubiri kwa muda mrefu kwamba Cathe naye pia aweze kukomeshwa, basi hatimaye imeweza kufikwa. Sasa imefika, yani imefikiwa. Maana yake ni kwamba Cathe anapelekwa jela moja kwa moja, na hii ni kutokana na mambo aliyoyafanya. Hakika alikuwa anaumiza sana, vitu alivyovifanya ni vitu vibaya sana kutokana na hali yake. Lakini kwa sasa hivi basi bila shaka mashabiki wengi na imani watafurahia kutokana na namna ambavyo kwa sasa mambo yalivyokwenda. Basi kabla sijazungumza kwamba ni kipi ambacho kinachojiri, maana huko anapopelekwa basi kitakuwa ni kimbembe kizito. Lakini vipi kuhusu mustakabali wa Manyanya, maisha yake ni yapi anayokwenda kuyaanza? Lakini pia kwa upande mzima wa namna, upande mzima wa huyu ambaye ni Vai ambaye kapata mpenzi mpya, lakini pia mambo yote ni mengi kweli kweli. Sasa hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, wao unazungumza lugha moja tu ambayo ni lugha ya uchambuzi kwa kina. Sasa hapa nitakufahamisha pia vitu gani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Kwanza kabisa tumeweza kuona kwamba Cathe rasmi ameweza kukamatwa, na kukamatwa kwake yani kiufupi imekuwa ni rahisi rahisi sana. Yani sio kama tulivyotegemea, yani imekuwa ni rahisi sana na kamatwa kirahisi rahisi tu, kwa sababu tulijua Cathe ni mtu ambaye ama hakika alikuwa ni kigeugeu sana na mtu mgumu sana kinoma. Ni mtu ambaye alikuwa anasuka mipango yake mingi kweli kweli. Sasa je, awamu hii itakuwaje? Kukamatwa kwake, je, tamthilia hii inakwenda kuisha au kuna vita mpya ambayo inayokuja? Basi nitakufahamisha. Kwanza kabisa, kabla yote tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa mambo yalivyo moto, hasa kwa upande mzima wa kina Kipepeo, Mima pamoja na Siboma na majina mengi ambao tuliweza kuona rasmi walikuwa wanafukuzwa. Lakini sasa kumbe ile nyumba ambayo wanaoishi pale imenunuliwa na jamaa huyo ambaye kwa sasa hivi ni mtu ambaye kiufupi anapenda sana kusifiwa. Sasa sifa zake hizo zinakwenda kumleta kwenye matatizo, kwa sababu ndo kwanza kakutana na mabinti wa mjini wakina Mima ambao wao kazi yao ni kujaribu kila kitu chochote kile, wao huwa wanakijaribu na kupima. Sasa mipango yao ambao wanakwenda kupanga, mipango yao ni kwamba wanataka waweze kutengeneza mpango kwamba eti huyo baba mwenye nyumba waweze kumchukua ili kusudi hiyo nyumba waweze kuimiliki, kitu ambacho kiufupi ni kitu ambacho ni kigumu sana. Je, watafanikiwa? Kwa upande wako binafsi ni swali, ni kitu gani ambacho binafsi unaweza ukawajuza? Lakini pia moja kati ya sehemu nyingine pia ambayo tuliweza kuiona ni katika upande mzima wa Cathe, ambapo Cathe alienda kwa bwana wake na kumweleza shida zake, akimwambia kwamba kwa sasa hivi ana changamoto kubwa sana, kwa sababu muda si mrefu basi anaweza akakamatwa. Basi siku hiyo hiyo kabla usiku haujakucha asubuhi, basi ilikuwa ni siku yake ya kuweza kukamatwa. Polisi waliweza kufika mapema kama tulivyoona, kuna nembo pale ya polisi, na kuweza kumkamata moja kwa moja kumpeleka kituoni kwa mashitaka ya mauaji ambayo ameweza kuyafanya. Sasa wakati hao yanajiri ni kwamba tayari Manyanya ameshakimbia, lakini huenda ukawa kuna maswali mengi sana ambayo unajiuliza kwamba vipi kuhusu mustakabali wa daktari yule. Je, alifarikiji au alikuwaje kwaje? Huenda ikawa ni swali moja ambalo huenda ukawa unajiuliza. Basi yule daktari bana alifariki kwa sababu alijidunga dawa ambazo sio. Kwa hivyo moja kwa moja Cathe kahusika kwenye vifo vingi sana, sijui itakuwaje. Hapo ndipo kazi ilipo. Bwana wake kamsikiliza, we kaona huyu ataniletea matatizo, kwa hivyo akaona bora aweze kumfukuza. Kifupi ni kwamba kosa la mauaji ni kosa gumu sana ambalo mtu akilifanya basi hakuna cha mzaha. Kwa hivyo inabidi Cathe aende tu rumande, ni haki yake hiyo, inabidi aweze kupewa. Sasa issue nyingine ipo kwa upande mzima wa Violet. Vai kwa sasa kajikuta kaingia kwenye mtego mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yule rafiki yake alikuwa ameshakwisha kuandaa mipango ya kuweza kuhakikisha amtafutie mwanaume. Kwa hivyo moja kwa moja ni kufahamishe tu kwamba huyo ndiye mwanaume ambaye rasmi anakwenda kumkamata Vai, yani anakwenda kumteka. Sasa anakwenda kumteka kivipi? Ikumbuke kuwa hapo awali kama tulivyofahamu ni kwamba huyu Violet alikuwa anaishi na Manyanya, na ukweli ni kwamba aliweza kuumizwa sana na akaweza kuona kwamba kwa sasa hivi hataki kabisa mambo ya wanaume. Sasa hivi anafanya biashara zake. Sasa kajikuta ni kwamba kaingia kwenye mtego, hasa kuweza kujikuta akiomba msaada. Alikuwa na shida na 300,000. Kwa hivyo yule ndugu yake akawa ameamua kutoa zile pesa.
Japo mambo ndio hivyo tena, sijui itakuwaje. Kwa hivyo hapo jamaa mwenyewe kasema kwamba kamsamehe hiyo 300,000, kwa hivyo kamwachia tu fresh. Hii ikiwa ni njia pia ya kuweza kutafuta mahusiano na Violet aweze kuwa naye karibu. Kwa hivyo moja kwa moja hapo ukijaribu kuangalia kuna kitu ambacho ama hakika kinakwenda kupikwa na kikubwa sana ambacho kwa siku za mbeleni kitakuwa ni hatari zaidi, hasa kwa upande wa Violet. Hii ikiwa ni mwanzo kabisa kwamba Violet anakwenda kupata mpenzi mpya. Je, kwa upande wako binafsi unazungumziaje hili swala la Vi kuweza kupata mpenzi mpya? Itakuwaje? Je, huyo jamaa wanaendana au kuna siku moja manyanya watakuja wawe pamoja? Hapo kazi ni nzito sana, mambo ni magumu sana. Sasa tumekuja kukutana na yule jamaa ambaye aliyekuwa akiwa na mpenzi wake wakati ule ambapo katika episode ya kwanza kabisa namna ambavyo walivyofanyiana ujanja, lakini mwisho wa siku ikawa ndio hivyo. Sasa huyu jamaa bana hataki kabisa mpenzi wake aweze kukamata, yani aweze kushikwa popote pale. Yani yeye kama vile anamchunga. Sasa ikumbuke kuwa mademu siku zote au wasichana au mke ukimwekea mipaka sana, basi anaanza kujifunza kutafuta namna ya yeye kuweza kuona namna gani na yeye atakuwa huru, kwa sababu ni kama vile wewe unamwekea mipaka. Sasa je, kwa upande wake yeye pia anakuwa anaona kama vile wewe ni kama unamuendesha, anakuwa anakosa nafasi ya yeye pia kuona namna gani anaweza akaitumia na yeye pia aweze kukuona, kukufuatilia kwamba je, wewe haufanyi hao mambo, kwa nini wewe una nani, inakuwaje? Sasa jamaa hataki fundi amshike, hapo ndipo kimbembe. Na ikumbuke kuwa pia tuliweza kumuona kipindi kile alipokuwa ameelekea kule nyumbani kwa yule jamaa, alipokuwa ametoka zake kazini, alimkuta mke wake pia huyu huyu akiwa ametoka kununua pipi. Hapo ndipo kazi ilipokuwa nzito, akamwambia aweze kurudi nyumbani. Lakini pia sasa hivi Mudi Muzungu anakwenda kutengeneza mahusiano mapya na kale kamdada ambako kalikompa vile vitu. Ikumbuke kuwa hapo hiyo nyumba aliyopanga ni mchepuko wake na babake na Vai, ndio ambaye amewapangisha hapo na ndiye ambaye anawahudumia hapo. Kwa hivyo kazi ni nzito sana. Sasa Manyanya ambaye ni mwanasheria amejikuta akiongea na ule bosi yule. Kiukweli Manyanya ana maneno sana, ana maneno mazito sana ambao ukimsikiliza basi inakuwa ni rahisi kuweza kushawishika. Kwa hivyo bosi kajikuta kaingia kwenye 18 za Manyanya, mwisho wa siku ndio ikawa hivyo tena. Sasa issue nyingine inayokuja pia ni kwa upande mzima wa Cathe. Cathe bana ameweza kukamatwa. Cathe anapelekwa polisi na baadaye kuweza kusomewa mashtaka aweze kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hapo ndipo kazi, yani hapa unakuwa ni mwisho wa Cathe. Sasa je, unatamani uweze kuendelea kumuona Cathe au unatamani afungwe kabisa aweze kukaa jela? Dondosha maoni yako hapo chini utuambie kwenye comment, kwa sababu ndo kwanza episode ya 4 ndio hiyo iko moto moto. Niseme sina ziada, tukutane katika hatua inayofuata. Huu ulikuwa ni uchambuzi. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hatimaye Cathe amekamatwa, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi sana walikuwa na hamu ya kuweza kukiona. Sasa ndio hayo liwalo na liwe, sasa limetokea ile siku ambayo watu wengi walisubiri kwa muda mrefu kwamba Cathe naye pia aweze kukomeshwa, basi hatimaye imeweza kufikwa. Sasa imefika, yani imefikiwa. Maana yake ni kwamba Cathe anapelekwa jela moja kwa moja, na hii ni kutokana na mambo aliyoyafanya. Hakika alikuwa anaumiza sana, vitu alivyovifanya ni vitu vibaya sana kutokana na hali yake. Lakini kwa sasa hivi basi bila shaka mashabiki wengi na imani watafurahia kutokana na namna ambavyo kwa sasa mambo yalivyokwenda. Basi kabla sijazungumza kwamba ni kipi ambacho kinachojiri, maana huko anapopelekwa basi kitakuwa ni kimbembe kizito. Lakini vipi kuhusu mustakabali wa Manyanya, maisha yake ni yapi anayokwenda kuyaanza? Lakini pia kwa upande mzima wa namna, upande mzima wa huyu ambaye ni Vai ambaye kapata mpenzi mpya, lakini pia mambo yote ni mengi kweli kweli. Sasa hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, wao unazungumza lugha moja tu ambayo ni lugha ya uchambuzi kwa kina. Sasa hapa nitakufahamisha pia vitu gani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Kwanza kabisa tumeweza kuona kwamba Cathe rasmi ameweza kukamatwa, na kukamatwa kwake yani kiufupi imekuwa ni rahisi rahisi sana. Yani sio kama tulivyotegemea, yani imekuwa ni rahisi sana na kamatwa kirahisi rahisi tu, kwa sababu tulijua Cathe ni mtu ambaye ama hakika alikuwa ni kigeugeu sana na mtu mgumu sana kinoma. Ni mtu ambaye alikuwa anasuka mipango yake mingi kweli kweli. Sasa je, awamu hii itakuwaje? Kukamatwa kwake, je, tamthilia hii inakwenda kuisha au kuna vita mpya ambayo inayokuja? Basi nitakufahamisha. Kwanza kabisa, kabla yote tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa mambo yalivyo moto, hasa kwa upande mzima wa kina Kipepeo, Mima pamoja na Siboma na majina mengi ambao tuliweza kuona rasmi walikuwa wanafukuzwa. Lakini sasa kumbe ile nyumba ambayo wanaoishi pale imenunuliwa na jamaa huyo ambaye kwa sasa hivi ni mtu ambaye kiufupi anapenda sana kusifiwa. Sasa sifa zake hizo zinakwenda kumleta kwenye matatizo, kwa sababu ndo kwanza kakutana na mabinti wa mjini wakina Mima ambao wao kazi yao ni kujaribu kila kitu chochote kile, wao huwa wanakijaribu na kupima. Sasa mipango yao ambao wanakwenda kupanga, mipango yao ni kwamba wanataka waweze kutengeneza mpango kwamba eti huyo baba mwenye nyumba waweze kumchukua ili kusudi hiyo nyumba waweze kuimiliki, kitu ambacho kiufupi ni kitu ambacho ni kigumu sana. Je, watafanikiwa? Kwa upande wako binafsi ni swali, ni kitu gani ambacho binafsi unaweza ukawajuza? Lakini pia moja kati ya sehemu nyingine pia ambayo tuliweza kuiona ni katika upande mzima wa Cathe, ambapo Cathe alienda kwa bwana wake na kumweleza shida zake, akimwambia kwamba kwa sasa hivi ana changamoto kubwa sana, kwa sababu muda si mrefu basi anaweza akakamatwa. Basi siku hiyo hiyo kabla usiku haujakucha asubuhi, basi ilikuwa ni siku yake ya kuweza kukamatwa. Polisi waliweza kufika mapema kama tulivyoona, kuna nembo pale ya polisi, na kuweza kumkamata moja kwa moja kumpeleka kituoni kwa mashitaka ya mauaji ambayo ameweza kuyafanya. Sasa wakati hao yanajiri ni kwamba tayari Manyanya ameshakimbia, lakini huenda ukawa kuna maswali mengi sana ambayo unajiuliza kwamba vipi kuhusu mustakabali wa daktari yule. Je, alifarikiji au alikuwaje kwaje? Huenda ikawa ni swali moja ambalo huenda ukawa unajiuliza. Basi yule daktari bana alifariki kwa sababu alijidunga dawa ambazo sio. Kwa hivyo moja kwa moja Cathe kahusika kwenye vifo vingi sana, sijui itakuwaje. Hapo ndipo kazi ilipo. Bwana wake kamsikiliza, wewe kaona huyu ataniletea matatizo, kwa hivyo akaona bora aweze kumfukuza. Kifupi ni kwamba kosa la mauaji ni kosa gumu sana ambalo mtu akilifanya basi hakuna cha mzaha. Na kwa hivyo inabidi Cathe aende tu rumande, ni haki yake hiyo, inabidi aweze kupewa. Sasa issue nyingine ipo kwa upande mzima wa Violet. Vai kwa sasa kajikuta kaingia kwenye mtego mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yule rafiki yake alikuwa ameshakwisha kuandaa mipango ya kuweza kuhakikisha amtafutie mwanaume. Kwa hivyo moja kwa moja ni kufahamishe tu kwamba huyo ndiye mwanaume ambaye rasmi anakwenda kumkamata Vai, yani anakwenda kumteka. Sasa anakwenda kumteka kivipi? Ikumbuke kuwa hapo awali kama tulivyofahamu ni kwamba huyu Violet alikuwa anaishi na Manyanya, na ukweli ni kwamba aliweza kuumizwa sana na akaweza kuona kwamba kwa sasa hivi hataki kabisa mambo ya wanaume. Sasa hivi anafanya biashara zake. Sasa kajikuta ni kwamba akaingia kwenye mtego, hasa kuweza kujikuta akiomba msaada. Alikuwa na shida na 300,000. Kwa hivyo yule ndugu yake akawa ameamua kutoa zile pesa, japo mambo ndio hivyo tena, sijui itakuwaje. Kwa hivyo hapo jamaa mwenyewe kasema kwamba kamsamehe hiyo 300,000, kwa hivyo kamwachia tu fresh. Hii ikiwa ni njia pia ya kuweza kutafuta mahusiano na Violet aweze kuwa naye karibu.
Kwa hivyo moja kwa moja hapa kujaribu kuangalia kuna kitu ambacho ama hakika kinakwenda kupikwa na kikubwa sana ambacho kwa siku za mbeleni kitakuwa ni hatari zaidi, hasa kwa upande wa Violet. Hii ikiwa ni mwanzo kabisa kwamba Violet anakwenda kupata mpenzi mpya. Je, kwa upande wako binafsi unazungumziaje hili swala la Vai kuweza kupata mpenzi mpya? Itakuwaje? Je, huyo jamaa wanaendana au kuna siku moja Manyanya watakuja wawe pamoja? Hapo kazi ni nzito sana, mambo ni magumu sana. Sasa tumekuja kukutana na yule jamaa ambaye aliyekuwa akiwa na mpenzi wake wakati ule ambapo katika episode ya kwanza kabisa namna ambavyo walivyofanyiana ujanja, lakini mwisho wa siku ikawa ndio hivyo. Sasa huyu jamaa bana hataki kabisa mpenzi wake aweze kukamatwa, yani aweze kushikwa popote pale. Yani yeye kama vile anamchunga. Sasa ikumbuke kuwa mademu siku zote au wasichana au mke ukimwekea mipaka sana, basi anaanza kujifunza kutafuta namna ya yeye kuweza kuona namna gani na yeye atakuwa huru, kwa sababu ni kama vile wewe unamwekea mipaka. Sasa je, kwa upande wake yeye pia anakuwa anaona kama vile wewe ni kama unamuendesha, anakuwa anakosa nafasi ya yeye pia kuona namna gani anaweza akaitumia na yeye pia aweze kukuona, kukufuatilia kwamba je, wewe haufanyi hao mambo, kwa nini wewe una nani, inakuwaje? Sasa jamaa hataki fundi amshike, hapo ndipo kimbembe. Na ikumbuke kuwa pia tuliweza kumuona kipindi kile alipokuwa ameelekea kule nyumbani kwa yule jamaa, alipokuwa ametoka zake kazini, alimkuta mke wake pia huyu huyu akiwa ametoka kununua pipi. Hapo ndipo kazi ilipokuwa nzito, akamwambia aweze kurudi nyumbani. Lakini pia sasa hivi Mudi Muzungu anakwenda kutengeneza mahusiano mapya na kale kamdada ambako kalikompa vile vitu. Ikumbuke kuwa hapo hiyo nyumba aliyopanga ni mchepuko wake na babake na Vai, ndio ambaye amewapangisha hapo na ndiye ambaye anawahudumia hapo. Kwa hivyo kazi ni nzito sana. Sasa Manyanya ambaye ni mwanasheria amejikuta akiongea na ule bosi yule. Kikweli Manyanya ana maneno sana, ana maneno mazito sana ambao ukimsikiliza basi inakuwa ni rahisi kuweza kushawishika. Kwa hivyo bosi kajikuta kaingia kwenye 18 za Manyanya, mwisho wa siku ndio ikawa hivyo tena. Sasa issue nyingine inayokuja pia ni kwa upande mzima wa Cathe. Cathe bana ameweza kukamatwa. Cathe anapelekwa polisi na baadaye kuweza kusomewa mashtaka aweze kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hapo ndipo kazi, yani hapa unakuwa ni mwisho wa Cathe. Sasa je, unatamani uweze kuendelea kumuona Cathe au unatamani afungwe kabisa aweze kukaa jela? Dondosha maoni yako hapo chini utuambie kwenye comment, kwa sababu ndo kwanza episode ya 4 ndio hiyo iko moto moto. Niseme sina ziada, tukutane katika hatua inayofuata. Huu ulikuwa ni uchambuzi. Niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network. Hatimaye Cathe amekamatwa, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi sana walikuwa na hamu ya kuweza kukiona. Sasa ndio hayo, liwalo na liwe, sasa limetokea ile siku ambayo watu wengi walisubiri kwa muda mrefu kwamba Cathe naye pia aweze kukomeshwa, basi hatimaye imeweza kufikwa. Sasa imefika, yani imefikiwa. Maana yake ni kwamba Cathe anapelekwa jela moja kwa moja, na hii ni kutokana na mambo aliyoyafanya. Hakika alikuwa anaumiza sana, vitu alivyovifanya ni vitu vibaya sana kutokana na hali yake. Lakini kwa sasa hivi basi bila shaka mashabiki wengi na imani watafurahia kutokana na namna ambavyo kwa sasa mambo yalivyokwenda. Basi kabla sijazungumza kwamba ni kipi ambacho kinachojiri, maana huko anapopelekwa basi kitakuwa ni kimbembe kizito. Lakini vipi kuhusu mustakabali wa Manyanya, maisha yake ni yapi anayokwenda kuyaanza? Lakini pia kwa upande mzima wa namna, upande mzima wa huyu ambaye ni Vai ambaye kapata mpenzi mpya, lakini pia mambo yote ni mengi kweli kweli. Sasa hakikisha unabonyeza neno sasa, kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, wao unazungumza lugha moja tu ambayo ni lugha ya uchambuzi kwa kina. Sasa hapa nitakufahamisha pia vitu gani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Kwanza kabisa tumeweza kuona kwamba Cathe rasmi ameweza kukamatwa, na kukamatwa kwake yani kiufupi imekuwa ni rahisi rahisi sana. Yani sio kama tulivyotegemea, yani imekuwa ni rahisi sana na kamatwa kirahisi rahisi tu, kwa sababu tulijua Cathe ni mtu ambaye ama hakika alikuwa ni kigeugeu sana na mtu mgumu sana kinoma. Ni mtu ambaye alikuwa anasuka mipango yake mingi kweli kweli. Sasa je, awamu hii itakuwaje? Kukamatwa kwake, je, tamthilia hii inakwenda kuisha au kuna vita mpya ambayo inayokuja? Basi nitakufahamisha. Kwanza kabisa, kabla yote tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa mambo yalivyo moto, hasa kwa upande mzima wa kina Kipepeo, Mima pamoja na Siboma na majina mengi ambao tuliweza kuona rasmi walikuwa wanafukuzwa. Lakini sasa kumbe ile nyumba ambayo wanaoishi pale imenunuliwa na jamaa huyo